Zaidi ya mama wajane 200 katika eneo la Kileleshwa hapa jijini Nairobi wamejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya wajane duniani. Kongamano hilo limetumia maadhimisho hayo kujadili masaibu yanayowakumba akina mama wakati wanapowapoteza waume zao, huku wakipendekeza kutungwa kwa sheria ya kuwalinda wajane dhidi ya kunyanyaswa na jamii kwa jumla. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni kuwawezesha akina mama wajane kuwa wabunifu kiteknolojia pamoja na usawazishaji wa kijinsia baina ya wanaume na wanawake wanapofiwa na wenza wao.
Consider it like a pyramid.
As a society, what are the policy frameworks in place to make sure that we understand or identify who these women are, build a system and a structure that supports them, that perhaps provides quotas so that they can be accelerated to overcome their grief?
We know widowhood comes with a lot of grief and loneliness, but also the stigmatization that widows experience in the community that affects their stress levels. And so we have programs in counseling to help improve their coping mechanisms.
Na mtazamaji, sherehe zaidi za siku ya wajane ulimwenguni zinaendelea katika kaunti ya Kiambu, ambapo wadau kutoka kaunti mbalimbali wamekongamana na wakiongozwa na mwenyekiti wa wanawake wajane hapa nchini Beth Gaitho. Kina mama hao wameelezea changamoto nyingi ambazo wanakumbana nazo baada ya kufiwa na waume wao, huku hususan kwa kunyang'anywa mali na ndugu za upande wa wakwe. Sasa wanaomba bunge kutunga sheria ambazo zitaangazia maslahi yao kuwatenganisha na dhulma za aina hiyo.
Za mama mjane. Kwanza akifiwa, ile mali ambayo ilikuwa ya bwana wake ni ya huyu mama na watoto wake. Ya pili, waunde sheria ambazo zitazingira mama mjane. Hao wajane waliachwa na mabwana zao, waliachwa kwa nyumba za kukomboa, waliachwa kwa slums, wengine hata wanafukuzwa kwa maboma zao. Serikali iangalie hao wajane ili iwapatie hata nafasi hata wao na hata kuwapatia kazi, kwa sababu wako wakipatia vijana kazi, huyu mjane mdogo, hata wengine ni kijana ama ni mtu mdogo, anaweza hata pewa kazi.